Ndani ya kipindi kizima cha Sifa Asubuhi. Mimi naitwa Albert Mwanyasi. Msikilizaji, nilivyokujuza ndani ya studio zetu kuanzia majira ya saa 2 nitakuwa na wageni bila shaka. Msikilizaji, leo nimesema tunazungumza mambo ya siasa kidogo, wacha tuache kidogo, wacha Monday mpaka jana tumeongea mambo ya siasa. Leo tunazungumza maswala ya soka. Ni muhimu tena zaidi kuhakikisha kwamba tunaangazia maswala ya soka hususan tunapokwenda katika weekend yetu ya kesho. Maanake ndio tunapunguza kidogo, tunakuwa na easy easy weekend ili kuhakikisha kwamba akili pia vile vile inakuwa na nguvu ya kufanya kazi kuanzia Monday. Nikakufahamisha kwamba msikilizaji, tupo na timu yetu katika kaunti hii yetu ya Taita Taveta inacheza katika ligi ya NSL. Leo nataka mjue leo ligi ya NSL. Najua kuna watu hapa wajuange, okay, unatokaje kufika katika ligi ya NSL? Hii ni kitu ya kitaifa tunazungumzia. Hii ni mambo ya kitaifa hii tunazungumzia, si mambo ya kaunti hii bila shaka. Wako hapa wageni wangu watatusaidia kufahamu hilo kwa njia sawasawa tena zaidi. Klabu ya Mwatate United, japo inaitwa Mwatate United, bila shaka inatoka katika kaunti ya Taita Taveta, na tunajivunia kwamba katika kaunti ya Taita Taveta zipo kaunti 47 na out of 47 nafikiri ni kaunti 20 tu ambazo zipo na timu ambazo ziko katika ligi ya NSL, Taita Taveta ikiwa mojawapo ya hizo kaunti. Msikilizaji, studioni ninaye afisa mkuu wa klabu ya Mwatate United, msikilizaji Gamaliel Mwarabu yuko ndani ya studio zetu. Vile vile nipo na katibu mkuu wa klabu ya Mwatate United, msikilizaji, namzungumzia Simione Mkala. Wanamfahamu sana Sizo, wanasema ukiniita Simione Mkala hakuna mtu anajua hiyo jina, lakini ukiniita Sizo najulikana mpaka huko nje ya nchi. Bila shaka yupo ndani ya studio zetu msikilizaji, tayari tena zaidi tuzungumzie kuhusiana na masuala ya Mwatate United na vile vile tuzungumzie kuhusiana na masuala ya soka kwa njia bora tena zaidi. Niwakaribishe kwanza wageni wangu ndani ya studio. Nataka nianze na SG mwenyewe. Inakuwaje Sizo mwenyewe?
Shukran, najisikia kwamba niko mbweri wa afya na furahi kukaribia studio.
Ndio. Habari ya masiku nyingi bana, tulionana last year bana, ukiwa na purukushani za hapa na pale bana.
Ndio, kabisa katika Gumzo Mtaani kuhusu kandanda.
Ndio. Kweli.
Ni kipindi kirefu. Tumekuwa na mambo mengi, lakini nashukuru Mungu anasaidia zaidi.
Ndio.
Asante.
Mara mwisho pia tukizungumza ulikuwa ni unawania kiti kile cha ulikuwa naibu mwenyekiti wa FKF katika kaunti ya Taita Taveta.
Ndio, nilikuwa katika huo mchuano.
Ndio.
Lengo na madhumuni kuona kwamba soka tunaiboresha, lakini haikuwa.
Ndio.
Na tunazidi kushukuru na tuna support wale ambao walichaguliwa. Uamuzi wa wengi unawapatia kongole.
Wanasema kauli ya wengi wape bila shaka.
Kabisa, kabisa ndugu.
Inapendeza tena zaidi. Furaha yangu kuwa nawe katika studio zetu. Nataka niende moja kwa moja kwa CEO mwenyewe Gamaliel Mwarabu.
Shukran, shukran.
Karibu tena zaidi ndani ya studio zetu, na wingi wa matumaini ni mara ya kwanza hii ambapo unafika katika studio zetu.
Kabisa kabisa Bwana Albert.
Ndio.
Na ni mara yangu ya kwanza na nimefurahi kuja hapa na nashukuru kwa kunialika hapa, na mimi ni mmoja wa afisa wakuu wa hii timu yetu ya Mwatate United, na tungependa iendelee mbele kwa sababu ni timu ya pili katika hii region yetu ya Coast, na tungependa iwe imewakilisha Coast nzima region, na tuweze kueneza injili ya mpira.
Ndio. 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 Kweli. Bwana CEO, umekuwa na passion sana ya mpira wa kandanda.
Kabisa kabisa.
Inatokana na nini hii CEO? Ulikuwa mchezaji kitambo nini?
Kwanza ni kutoka kitambo niwe primary, nilikuwa nimesomea upande za eneo za primary za Nairobi. Nilikuwa nasoma pale kunaitwa Jamhuri Primary School.
Aha.
Alafu nikasoma tena upande wa Kinyanjui Technical, nikaenda pale kunaitwa Kitale Technical. Kote hapo nimecheza mpira. Nikacheza hata kidogo na kikundi ambacho kilikuwa kinaitwa Kitale FC enzi hizo.
Okay. Kwa hivyo masuala ya kandanda ni mambo tu ulianza kitambo.
Ni kandanda niko ndani ya nini ya damu, na ndio hiyo halisi yangu.
Right. Asante sana bwana CEO, nataka tuanze na wewe moja kwa moja manake leo tunazungumzia kuhusiana na klabu hii ambayo inatoka katika kaunti ya Taita Taveta. Wengi wanaifahamu, labda kuna wengine hawafahamu na hawajui magnitude ya klabu kuwa katika NSL.
Kabisa.
Kwanza tutaka kufahamu hii Mwatate United ilianzaje na ipo katika maeneo gani?
Haya. Mwatate United ni timu ambayo ilianzishwa mwaka 2015 kutokana na ndoto ndogo lakini yenye nguvu, Kuwapatia vijana wa kaunti ya Taita Taveta jukwaa la kuonyesha vipaji, nidhamu na mapenzi yao kwa michezo ya soka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haya, tukaanzisha viwanja vya vumbi vile tukicheza cheza pale na vijana wetu wadogo wadogo pale Mwatate pale kuna maskani inaitwa Mwatunge, tunaita red carpet.
Pale Mwatate. Napafahamu sana. Najua ule uwanja sana na ufahamu sana ule uwanja ule.
Tukianza viwanja hivyo hivyo vya vumbi, ilikuwa hatua kwa hatua, ikichochewa na bidii, mshikamano na sapoti ya jamii.
Ndio.
Baada ya muda mfupi Mwatate United ilipanda ngazi kuanzia regions ikaendelea tu hivyo hivyo mpaka division 2, ikapanda mpaka kiwango cha division 1, alafu tukapanda NSL.
Ndio. Ndio.
Klabu ikawa sio tu ndoto ya wachezaji bali fahari ya kaunti nzima.
Ndio.
Lakini safari hii haikuwa rahisi.
Najua. Ndio.
Wakati fulani mapambano ya hapa na pale, tukawa na kesi hiyo, nafikiri Sizo ataelezea kinaga ubaga.
Tutazungumzia.
Hali ya kutojua mustakabali wa timu ikagandamiza wachezaji,
Ndio.
Viongozi wa mashabiki, lakini kama mashujaa wa kweli, Mwatate United hawakukata tamaa. Kupitia uvumilivu, mshikamano na nini ya kilabu iliibuka tena na kurejea kwa heshima na kwenye ligi hii sasa tuko hapo.
Ndio. Katika ligi ya NSL.
Na sasa kurejea huku sio tu kuhusu soka, ni mwanzo mpya na ishara ya uvumilivu,
Ndio.
matumaini na moyo usiovunjika wa watu wa Taita Taveta, kwa sababu si timu tu pekee ya Mwatate United ya Mwatate, hii ni ya Taita Taveta mzima.
Ndio.
Jumamosi hii kwenye uwanja wa Wundanyi Downtown nyumbani tutakuwa na mechi.
Ndio.
Tumewasajili wachezaji ambao ni kama wa 25 sasa kutoka eneo hii yetu, na pia tumezidisha kuweka hata wengine kutoka nje, kwa sababu hii NSL si timu tu hivi hivi, lazima tuwe na watu wenye nguvu na tuweze kuendelea.
Ndio. Ndio. Kweli.
Safari hii inaendelea na ni ndoto ambao nafikiri hata nyinyi mtatusaidia hapa hapa na kote kote
Ndio. Sana. Tunapenda soka. Tunapenda soka.
wachezaji wetu wote tupande juu zaidi.
Ndio.
Ndio hayo ambayo nilikuwa nataka kuelezea.
Umetaja vizuri. Labda timu sasa inaongozwa na kocha nani kwa sasa tunavyozungumza?
Kocha wetu ni ambaye anaitwa Wanjala. Wanjala alikuwa hapo kitambo, anaitwa Benedict Wanjala.
Ndio.
Alikuwa hapa enzi za tukiwa Division 1 na sasa amerudi. Na kuko na mwingine ambaye anaitwa tunamuita Mtembei ambaye alitoka Kajiado.
Mtembei, ndio.
Huyu Mtembei pia amekuwa akitusaidia hapa na pale, na kuna jamaa wetu hapa nyumbani ambao tunamuita Zabi. Alikuwa kocha wa junior na ni mtu mzoefu, amecheza na timu kubwa kubwa hapa na pale.
Ndio. So Zablon Mwale ndio naibu kocha wa klabu ya
Ni trainer na pia tunamtumia kazi ndogo ndogo hivi na pale, ni kama manager hivi. Anatusaidia sana pale, na tungependa mtu wa nyumbani tumpe ile nguvu aweze kusaidia pia.
Okay. Kweli. Kabla niende kwa Sizo, labda ningependa kufahamu labda katika historia ya Mwatate United, labda kuna wachezaji ambao wako katika haiba ya juu, labda katika Kenya Premier League anacheza kwa hii sasa, walicheza kitambo, wametoka katika klabu ya Mwatate United.
Kusema kweli kunao, kama sasa kuna jamaa anaitwa Ngoto. Nafikiri umemsikia Alvin Ngoto, yeye anachezea Bandari.
Alvin Ngoto. Ndio.
Na tulikuwa na mwingine anaitwa Mandela ambaye anachezea FC kidogo, lakini AFC Leopards.
FC Leopard.
Lakini sasa yuko, nafikiri wengine nani Sizo ataelezea kama kuna wengine. Kuna mmoja aliguzia guzia, alipitia kwetu, nasikia ako jeshi sasa, ako ulinzi. Pia huyo Sizo ataelezea, anamjua kimaanani.
Okay. Okay. Asante tena zaidi, sio tarudi kwako kwa muda usio mrefu, lakini nije kwako Sizo
Asante Albert.
Shukran.
tuzungumze, na nataka kabla tuzungumze, manake swali langu nataka tufahamu kwamba hii ligi ya NSL ni ligi ya aina gani. Kwanza unatoka wapi ndio ufike katika ligi ya NSL? Lakini kabla hapo, katika hilo swali, labda kuna wachezaji wengine ambao wametoka katika Mwatate United, wanachezea timu za ligi ya haiba ya juu, na wapo ama hawapo?
Wachezaji ni wengi na hilo si tunajivunia.
Ndio.
Kuna wachezaji ambao wametoka hapa nyumbani, nikitaja kwa mfano kama Samaki anatoka hapa Voi, hivi sasa yuko Ulinzi.
Ndio.
Kuna mchezaji ambaye amepitia anaitwa Dula, alikuwa Mwatate United, hivi sasa ndo captain wa Shabana.
Shabana United.
Shabana FC.
Hii moja hii inasumbua, hii inasumbua Gor Mahia wakisikia.
Hii moja captain wao ni mchezaji ambaye amepitia hapa Mwatate United. Ikiongezea pia kuna mchezaji wetu wa nyumbani ambaye anaitwa Darius Msaga.
Kweli kabisa.
Msaga amewahi kuchezea Mwatate United. Kwa hivyo ni timu ambao watu wanafaa waifahamu kwamba iko ngazi ya juu na inatoa platform, inatoa nafasi ya watu kuonekana na watu kucheza ligi ambayo ni ya juu zaidi.
Ndio.
Ndio.
Nataka nije katika lile swali langu, Bwana Sizo.
Ndio.
Hii ligi ya NSL ni ligi ya aina gani na what does it take kufika katika ligi ya NSL?
Kusema kweli watu wengi hawafahamu. Ukitaja NSL watu wanachukulia tu kwamba ni ligi tu, ni jina tu na ni ligi ya kawaida.
Ndio, National Super League. Ni jina tu, ndio.
Ningependa kwamba ifahamike hii ni ligi ya daraja la pili katika nchi.
Ndio.
Tuko na Premier League ambayo ni ligi kuu ya kitaifa, alafu chini yake ndo ligi ya NSL, ligi ya pili ya kitaifa.
Ndio. Ndio.
Unafika vipi NSL? Kama mtangulizi wangu mtendaji mkuu alivyosema, kwanza unaanza kucheza katika sub county level.
Ndio.
Kwa mfano kama nikitoa mfano hapa Voi, utacheza ligi ya Voi. Ukitoka ligi ya Voi ukipanda daraja, ukiwa umeibuka wewe ni wa kwanza Voi, unakwenda kucheza ligi ambayo ni ya county.
Ndio.
Ukitoka ligi ya county unaenda regional ambao unazunguka coast nzima, pwani nzima kwa jumla.
Ndio. Lazima ukonke coast.
Unacheza kabisa. Lazima hapa pwani ukuwe bingwa. Ukitoka pwani unaenda ligi ambayo inaitwa Div 2. Div 2 ndo pale Taita Estate wako saizi.
Kweli kabisa.
Kuna Taita Estate, kuna Junior FC na Kamtonga ilikuweko.
Kuna Junior na Kamtonga ilikuwepo kabla ikiwa relegated.
Sasa hilo daraja ukimaliza kucheza hapo ukiwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa wanne, wanaenda Div 1.
Bingwa. Aha.
Division 1 sasa.
Aha.
Division 1 imegawanywa kizone. Kuna zone A, kuna zone B, zone C na D ambao ni Kenya nzima.
Ndio, ndio.
Timu za hapa pwani zinakutana na timu za kama kule maeneo ya Ukambani, kuna timu za Central na timu za Western.
Ndio.
Munacheza. Sasa pale pia kunachukuliwa timu tatu ama nne zinapanda NSL. Na zile timu nne huwa lazima kuna timu mbili zitapanda automatically, alafu na kuna zingine zitakwenda katika mchuano wa playoff ya muondoano.
Ndio. Ya muondoano ile. Ndio.
Ukipata hiyo nafasi, ukiebuka mshindi, sasa ndo unakwenda NSL.
Kwa hivyo ni ngazi kubwa kufika kule.
Ni ngazi kubwa. Kuna timu zimecheza na kuambia sasa ni zaidi ya miaka 20, zaidi ya miaka 30.
Hazijawahi panda.
Hazijawahi panda na hazijawahi fika kwa sababu ni mchuano ambao ni lazima ujizatiti. Lazima ujizatiti, competition iko juu na mwisho tunasema pia fedha mingi inatumika.
Competition iko hali ya juu.
Naweza sema soka is a multi-international business industry na inahitaji uwekezaji mkubwa, inahitaji uwe na wachezaji ambao kiwango chao kimeimarika ili uweze kubobea na kuimarisha timu.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Kufika NSL si jambo la mzaha, ni jambo ambalo linahitaji heshima yake.
Ndio. Aha.
Pale Mwatate United imefika, ni hivi sasa naweza kuambia katika region yetu hii ya Pwani timu ambazo ziko NSL ni mbili peke yake,
Ndio. Hii yetu ya Mwatate United.
Mwatate United na Mombasa United.
So unasema katika hizi kaunti zetu sita timu ni mbili peke yake ziko katika NSL, Mwatate United ikiwa mmoja wao.
Kabisa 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 ndugu, shukran.
Inapendeza. Ehe.
Kwa hivyo watu wafahamu tu kwamba si ligi ya mchezo. Ni ligi ambayo timu inafaa ipatiwe kongole ikiwa katika NSL, na inahitaji mshikamano mkubwa na inahitaji kushikwa mkono, kwa sababu gharama ya kucheza NSL si mzaha, ni gharama ambayo iko juu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuhakikisha kwamba wale wachezaji pia wanapata motisha, benchi la ukufunzi, Lazima uwe na benchi ambalo limejizatiti.
Ndio.
Kwa hivyo si ligi ya mzaha.
Ndio. Sio ligi ya mzaha anavyosema Sizo. Nataka tuanze sasa kuzungumzia hii safari ya Mwatate United, manake ulivyosema Asiyo alivyosema kwamba Mwatate United ilitoka mbali kutoka katika pale red carpet ikasonga mpaka ikafika katika NSL.
Ndio.
Na ilicheza katika NSL.
Ndio.
Nafikiri ni msimu ngapi ilicheza NSL?
Misimu minne naweza sema hivi sasa.
Kwa huu ni msimu ngapi?
Huu ni msimu wa, utakuwa tunaelekea msimu wa 5.
Msimu wa 5.
Sisi kucheza NSL.
Na imecheza vizuri, lakini msimu uliopita kulikuwa na matatizo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwatate United ikaondolewa katika kucheza NSL ghafla bin vu, Mwatate iko sijui dimba sijui nani, haimo, ilikuwaje? Bwana SG?
Naweza sema kwanza ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Federation kuhakikisha kwamba wametusaidia pakubwa timu hii kurudi.
Ndio.
Bila kusahau tu masaibu yalitokea wakati kwa tunajitayarisha kwa msimu uliopita.
Ndio.
Kwanza tulikuwa na mfadhili ambaye ni Taita Estate, na ningependa kumshukuru kwa kiwango kikubwa.
Ndio. Kweli.
Taita Estate ametufaa pakubwa kama sponsor, amekuwa akitusaidia.
Ndio.
Timu ilikuwa na ufadhili huo kwa miaka mingi, na niseme tu ni mmojawapo mimi ambao tuliandika proposal ya kuomba sponsorship miaka mingi iliyopita, na tunashukuru kwamba tulikuwa tunapata hiyo sponsorship, lakini hali ya kuendesha hii timu kulikuwa na dosari kidogo, hakukuwa na good financial policy.
Ndio. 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 Ndio.
Na wakati ule mwenyekiti ambaye kwa hivi sasa ni marehemu ndo alikuwa ameachiwa wadhifa mwingi wa kuendesha timu na jamii mpaka watoto wakafahamu kwamba hii klabu ni yake. Mtendaji mkuu amesema kwamba hii ni community club, imerejistiwa, imesajiliwa na shirika la kiserikali Department of Social Services, na iko na certificate yake.
Ndio. Ndio.
Kwa urefu tu Mwatate United inaitwa Mwatate United Football Club Youth Group. Hilo ndo jina kamili la timu, Mwatate United Football Club Youth Group.
La timu Youth Group.
Wakati kulikuwa na shida ya hali ya umiliki wa kuhakikisha kwamba fedha zinatumika bora, sponsor alianza kuuliza maswali kujua ni fedha vile zinatumika.
Ndio.
Na wakati huo mwenyekiti akawa hana majibu ya kueleza, sponsor akakasirika akajiondoa.
Ndio.
Timu ikawa tunang'ang'ana sisi kupitia mifuko yetu wenyewe, kupitia marafiki, na nashukuru county government ikiwa patron wetu ni Mheshimiwa Andrew Mwadime wa Kujaa, walichukua jambo hili kwa mzito kutumia Waziri Mtungi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Fedha zikawa tunachanga, tunapatiwa basi, lakini jambo hili pia likawa linakuwa zito zingine, manake timu inaenda mahali na kwama, usafiri unakuwa shida.
Ndio.
Kabidi patron akauliza waziri afuatilizie jambo hili.
Ndio.
Kufuatilizia kwenda kwa sponsor, sponsor akasema yeye amejiondoa kwa sababu fedha zilikuwa zinafujwa.
Ndio.
Ikabidi kwamba kufanywe kikao cha dharura cha ghafla, na sponsor aliomba kwamba kamati iweze kubadilishwa.
Ndio.
Mkutano ukafanywa pale Mwatate, watu wakaitwa, kamati mpya ikabuniwa, sisi ndo tukakuja on board.
Okay.
Mwekezaji akafurahi na akajiregesha tena kama sponsor, akaekeza kima cha milioni 3. Nashukuru tukamaliza msimu vizuri sana.
Ndio.
Tukampelekea makadirio na pia matumizi ya msimu vile tumemaliza. Akafurahi akasema for the first time amewahi pelekewa matumizi vile timu imemaliza msimu.
Ndio.
Na akafurahi.
Aha.
Tulikuwa tumebakisha kima cha karibu nusu milioni.
Ndio.
Akafurahi na akasema tutengeneze bajeti, tukatengeneza bajeti ya msimu mzima, kuboresha pia timu, tukaweka mishahara mizuri kwa wachezaji, na bajeti ilikuwa around 12.6 million. Mwekezaji akafurahi na akasema kwamba atasponsor hiyo.
Ndio.
Wakati tunajiandaa kuja kwa msimu ambao uliopita, yule mwenyekiti ambaye alikuwa ametoka nje na ametolewa na ameresign, akiwa katika safari zake za Nairobi akakutana na hao mwenyenye wa Dimba Patriots.
Ndio. Aha.
Kwa sababu yeye anafahamika kule Federation Nairobi,
Ndio.
akaenda akawauzia slot. Manake huu ni mchezo umekuwa kitambo. Timu ukiona zina misukosuko, watu huwa wanauza sana hizi slot za timu.
Unaiuza, mtu mwingine anataka, unampatia.
Mtu mwingine unampatia, mnaelewana.
Aha.
Sasa wakati msimu unaanza, unasikia timu imebadilishwa jina, ni mambo yamekuwa yakifanyika. Lakini kisheria, ukifuatilizia kisheria za federation, jambo kama hilo haliruhusiwi kwa sababu Unaweka wapi mioyo ya mafans?
Ndio. Ndio.
Kwa mfano nitoe tu mfano. Timu ya Mwatate United ni timu ambayo uti wake wa mgongo ni timu imechipukia pale Mwatate.
Kweli.
Kuna mafans ambao wamewekeza emotion zao timu ikianza.
Ndio.
Imefika Taita Taveta, kuna mafans wamewekeza.
Ndio.
Watu wanaenda kama pale Wundanyi wanaangalia, hawa ni fans.
Ndio.
Wakati unahamisha timu hii unaipeleka kwa mfano kama Kajiado, sheria ya federation hairuhusu kwa sababu wao ni part and parcel ya hii timu.
Kweli wanasema kitovu chao kilizikiwa hapa.
Bas, huwezi hamisha fan base.
Ndio.
Sasa jambo hili likatufanya kwamba jamaa alivyouza slot, tukaenda federation tukajieleza, tukafanya kesi na wao akiwa ule upande mwingine wa Dimba Patriots, na federation wakakataa kutusikiza.
Ndio.
Wakasema kwanza sisi hatuwatambui, sisi tumemtambua mwenyekiti ambaye alikuwa hapa mbeleni.
Ndio.
Tukawaeleza kwamba nyinyi ni kina, nikamwambia kwamba this is a community club na haiwezekani kuuza community club.
Nyinyi kina nani? Ndio.
Na nikauliza tu swali la uzushi, inawezekanaje leo uamke asubuhi usikie Gor Mahia imeuzwa, FC Leopard imeuzwa?
Haiwezekani.
Ni jambo haliwezekani.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Sasa wale wakaamua kwamba sisi hatuko tena kwenye ligi, ligi imefanywa maja, Dimba Patriots wamechukua nafasi yetu na wanaendelea kucheza.
Ndio. Aha.
Tukaappeal kwa federation, tukalipa.
Ndio.
Sheria inasema una siku 30 ya kusikizwa. Siku 30 zikaisha, hawataki kutusikiza.
Ndio.
Mimi kama katibu nikawa nikituma zile reminders kwa email kwa federation kuwaeleza kila baada ya juma mbili kwamba tunangojea majibu yenu muweze kutusikiza kesi yetu.
Ndio. Ndio.
Ili lapse mpaka 90 days. Tukawa na kesi msingi wa kusema kwamba tunaweza tafuta haki mahali kwengine kwa sababu federation wamekataa kutusikiza.
Aha.
Tukaenda SDT.
Ndio.
SDT ni Sports Dispute Tribunal.
Ndio.
Tukaanzisha kesi, tukaanzisha mchakato kule, kesi ikasikizwa, na nashukuru kupitia lawyer wetu ambaye ni Ken Ochieng Mwenyezi United tuliweza kushinda kesi hiyo.
Ndio. Ndio.
Federation ikapatikana iko na hatia, wakapigwa fine. Kwanza kesi ikaamuliwa kwamba timu iweze kurejeshwa kwa ligi na tuweze kupatiwa portal ya kuweza kumanage wachezaji. Dimba wakaja wakagushi tena kwamba wamekaa na sisi, wamefanya kikao na tumewaruhusu waendelee, ambao ilikuwa ni mambo ya uongo.
Ndio. Mmezungumza, mmekubaliana. Ehe. Ndio.
Na kesi hizi zikiendelea, wamekuwa wakigushi mambo mengi, na tumekuwa tukiripoti polisi, tuko na OBs, na sisi wenyewe pia tumekuwa tukifanya mikao, tuko na kumbukumbu.
Ndio.
Basi tukarudi tena SDT kusema kwamba yale maamuzi ambayo kesi nyinyi koti mlitoa, federation imekiuka na Dimba wamekiuka. Wakapigwa fine ya 200,000 kila mtu.
Kila mmoja
Federation 200,000, Dimba 200,000 kama mwenyekiti, na afisa mtendaji mkuu pia akapatiwa 200,000 ambao ni 400,000 kwa timu.
200,000.
Maana kuna CEO na chairman.
Ndio.
Wale wakaona kulipa hiyo pesa ni mingi, wakaamua kuchukua njia kwenda kutafuta pia haki upande mwingine ambao kisheria sisi inaruhusiwa. Ukiona mahali uamuzi umetolewa na si sawa, unapanda ngazi nyingine.
Unapanda ngazi nyingine. Ndio.
Wakaenda mahakama ya Nairobi kutafuta haki, wakanyimwa.
Ndio.
Kulingana na zile findings za koti waliona jambo hili si la msingi. Wakatoka hapo wakaenda Kajiado Law Courts, wakaenda wakaanguka.
Ndio.
Kisheria wanasema forum shopping, you look for justice where it will favor you, koti ambayo inaweza kukufavor.
Ndio.
Wakatoka hapo wakaenda Machakos. Koti ya Machakos ikawasikiza, kasikiza ile kesi. Wakati huo sisi tulikuwa tumeenda Wundanyi Law Courts pia kushtaki na kusema kwamba hawa jamaa wanakiuka sheria, wamefanya contempt of court.
Ndio. Ndio.
Kesi kasikizwa Wundanyi na wakairegesha kule SDT, walisema wale hawana jurisdiction.
Ndio, ndio.
Wakati kesi inaamuliwa Machakos, shoka likawaangukia tena Dimba. Kapigwa shoka kuambiwa kwamba walikiuka sheria, warudi SDT walipe fine, na koti upheld decision ya ule uamuzi wa SDT.
Yule uamuzi SDT, ndio.
Basi ikabidi kawalazimu federation wakalipa fine federation, na wakatoa pia uamuzi wao baada pia kutusikiza sisi na wale Dimba tuliitwa na Leagues and Competition.
Ndio. Ndio.
Tukaitwa tukasikizwa. Federation ikaamua kwamba Dimba walikuwa na makosa, Mwatate United nafaa kuregea kwenye ligi, lakini ikawa ligi imecheza siku mingi.
Ndio.
Na ikawa ni ngumu sisi kuregea, manake ingetulazimu kucheza karibu mechi karibu 28 na muda ni mchache ambao umebakia msimu ukamilike.
Na muda ni mchache, msimu ukamilike.
Kwa hivyo Dimba wakatolewa kwenye table na sisi hatukuweza kuregeshwa kwa sababu muda ulikuwa ni kidogo.
Ndio.
Ligi ikamalizwa na timu 19. Ndo msimu ulivyoisha, basi tukaregeshwa kirasmi kwenye msimu huu ambao saizi hivi sasa tunacheza.
Aha. Ndio.
Na nitangulie tu kusema haijakuwa safari rahisi. Imekuwa ni safari ya kesi, imekuwa ni safari saa nyingine mnavunjika mioyo, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu ametupatia nguvu.
Ndio.
Maombi tumefanya kwa sana, tumepatiwa pia wasia na watu tofauti, na tumeendelea mpaka Mungu akaweza kuonyesha ishara kwamba haki ya mnyonge huwezi kuichukua kwa sababu una fedha.
Ndio. Inasimama.
Nashukuru.
Asante sana Bwana SG, nataka nirudi kwake CEO Gamaliel Mwarabu. Baada ya kesi kukamilika, mkaanza upya tena kutengeneza na kuunda Mwatate United.
Kabisa.
Mchakato umekuwaje tangia kesi kamilike na matayarisho imekuwa namna gani?
Matayarisho yalikuwa mangumu kwa sababu tumekuwa na shida kifedha. Sisi wenyewe tunaingia mfukoni. Tunawashukuru watu wengi ambao wamekuwa wakitusaidia hapa na pale. Hapo tu chini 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 ya maji, wanaita chini ya maji siku hizi, vijana wa siku hizi.
Ndio, ndio.
Tumekuwa na mzee wetu anaitwa Zakayas Murila ambaye amekuwa akitushikilia. Anaitwa Machakos, aka also known as Machakos.
Ndio. Ndio.
Tumekuwa tukisaidiana hapa na pale. Kuna mwenyekiti wetu ambaye anaitwa Mwambido, amekuwa akishughulika.
Ndio.
Kuna wengi ambao wamekuwa wakishughulika hapa na pale na wametusaidia. Kama hii game ya kwanza ambayo tulicheza juzi, watu wamejitolea hapa na pale.
Ndio.
Kuna mbunge, kuna MCA wetu wa pale Bura ambaye anaitwa Patel, aka Patel, Anthony Warige, ambaye ametusaidia hapa na pale.
Ndio. Mheshimiwa Anthony Waringe Mung'ambwa. Ndio.
Hata ametutolea ile kiti ya nyumbani na tumefurahi sana naye. Mheshimiwa wa Kujaa, patron wetu, anatutafutia hapa na pale na ametuwezesha kwa mengi tu mpaka tukafika pale tuko.
Ndio.
Changamoto kubwa ni kutafuta mfadhili.
Ndio.
Bado hatujapata main sponsor. Ndio tungependa kuhamasisha na kuomba wawekezaji waweze kuwekezesha na hii timu yetu.
Ndio.
Kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kuwafanyisha kama kuweka banners, kufanya marketing na kutumia vijana kwa community work. Hiyo yote tungependa kufanya. Ndio hayo.
Tuangazie kuhusiana na masuala haya, maanake umezungumza kwamba mnahitaji kuungwa mkono, na kuna watu wengi hawaelewi. Okay, ni sawa timu, unajua kuna watu hawaelewi pesa inatumika vipi. Kwa mfano game yenu ya juzi, tutumie tu mfano, mmekwenda kule Migori, katika kaunti ya Migori, na mnaenda kucheza mechi na ni siku, nafikiri mnaenda, kwanza tuanze safari, mnapoenda katika away match, mnatoka lini, mna spend siku ngapi, mnakwenda watu wangapi, na huenda mwisho wa mechi hiyo moja ikawagharimu pesa ngapi?
Sasa tunatoka Mwatate.
Ndio.
Sana sana watu wetu wanaishi pale Wundanyi, wachezaji.
Ndio. So kambi iko kule Wundanyi
Hiyo nini kambi tumeweka Wundanyi, tumeona wakae karibu na uwanja ndio wakuwe na ile na wazoee ile environment na nini waweze kujuana na watu mtaa, supporters, ndio isemekane hii ni timu ya nini ya nyumbani.
na uwanja pale, ule weather. Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, timu ya nyumbani.
Wakitoka pale
Ndio.
lazima tuende one day before. So tunatoka ni kama game iko on Saturday, tunatoka on Thursday. Alafu wanaenda wanatulia pale, alafu wanafanya ile kunini misuli na kuzoea uwanja hiyo siku, na mpira uko nini, watalala.
Ndio. Ndio.
Wakishalala tena kesho yenyewe ndio mpira. Baada ya mpira tena watoke saa hiyo hiyo, wakishatoka sasa warudi tena nini hiyo. Sasa kama hii timu ya nini hii game ya Migori ilitucost karibu 300,000.
Ndio. 300,000.
Unaona vile inakula.
Na unahitaji kutumia almost 300,000 kwa wiki. Manake almost every week uko na
Every week uko nje.
Isipokuwa zile home matches ambazo zitakuwa about a little bit cheaper.
Ndio.
Lakini hizo zingine ni ghali.
Hoteli, usafiri.
Hoteli, kulala, kusafiri, lazima tukifika pale kuna pale tuna nini, tunatengeza misuli. Lazima tutafute uwanja.
Piga zoezi, ndio.
Huo uwanja huyo lazima tuulipe huo uwanja. Kwa sababu waezi kuja tu vile vile wakalala tu.
Ndio.
Lazima watafute pahali wakachezesha misuli, wakazoea uwanja, ndio sasa wacheze hiyo game yenyewe.
Ndio.
So tunaona hiyo yote ni gharama.
Kweli kabisa.
Kuna maji, kuna vitu vidogo vidogo tu kama glucose, nini nini, zote ni wachezaji lazima wale watumie.
Wanahitajika na yote ni gharama.
Ni gharama yote.
Right. Asante sana. Huyo ni afisa mkuu wa klabu ile ya Mwatate United Gamaliel Mwarabu. Saa 2 za katika dakika 45 saa za wakati ya Afrika Mashariki. Bila shaka tukitoka sokoni sasa tunarudi moja kwa moja na wageni wangu. Msikilizaji hapo hivi sasa ndio nafungulia redio ya kwako, nipo ndani na afisa mkuu wa klabu ya Mwatate United, namzungumzia Gamaliel Mwarabu. Niko vile vile katibu mkuu wa timu ile Mwatate United Simione Mkala almaarufu Sizo. Tunazungumzia kuhusiana na timu ile, safari ya ile timu kutoka nyasi hadi kufika katika ligi ya NSL nchini na baadhi ya changamoto ambazo wanapitia na jinsi ambavyo wanavyosimama na kuiunga mkono. Nataka nije kwako katibu, manake swala la bajeti hili ni swala kuu sana. Timu si timu kama hamna uungwaji mkono, na wengi hawajui umuhimu wa kusapoti hii timu. Nataka wachore taswira, labda inawagharimu namna gani? Maanake kando na sio amezungumzia kuhusiana na game week, kando na siku ya mechi kuna mahitaji mengine katikati ya hii siku ili kuendeleza klabu.
Nilivyotangulia kusema kama kuna ligi ambayo iko most expensive ni ligi ya NSL.
Ndio.
Kwa nini most expensive?
Ndio.
Kwa mfano kama nitoe tu mfano wa hali ambayo tuko sisi hivi sasa.
Ndio.
Tumetangulia kusema kwamba pwani nzima timu ziko mbili. Kwa hivyo inamaanisha expense ambayo nitaiona kwangu ni gharama ya chini, ni game ambayo nitaenda Mombasa.
Aha, hiyo ndio iko chini.
Gharama ya chini.
Ikifuatiwa na ile ya nyumbani.
Ile ya nyumbani for example.
Ndio.
Lakini nikitolee tu, tuko na budget ya around 13.7 million.
Aha.
13.7 million imevunjwa kwa viwango tofauti na kwa mfano kama nitoe tu mfano, gharama ya away matches inagharimu around 2.06 million.
Ndio. 2
0.06 million, hiyo ni gharama ya away matches ambayo inasimamia match expenses milioni 2.6.
milioni 2
Kwa nini niseme hivyo? Angalia for example katika ligi ambayo iko sasa NSL, utapata kuna timu ambazo zinatoka Nyanza, kuna timu zinatoka Western na kuna timu zinatoka Rift Valley. Kuna timu ziko hapo karibu 10 na kuna timu ambazo zitatokuwa zinatoka Nairobi na kuna timu iko Central na ambayo ziko hapa Machakos, zinachezea Machakos Kenyatta Stadium.
Ndio. Ndio.
So ukipiga hesabu ya zile timu ambazo zinatoka kwa mfano kama side za Western, Rift Valley na Nyanza ni karibu timu 10. Na ukipiga tu hesabu tu peke yake inakuja almost 1.1 million gharama.
Ndio. Ish.
Nitoe tu mfano, wewe kutoka Wundanyi ufike paka Migori, it can cost you around 2000, 2500.
Ndio. Mtu mmoja.
Mtu mmoja tu kwenda tu peke yake, bado hujalala, 2500.
Bado hujalala, hujakula.
Kwa hivyo kwenda na kurudi ni kima cha shilingi 5,000. Umepeleka timu ambao iko na wachezaji na officials, for example mmekwenda 30. That is 150,000 transport peke yake.
Peke yake, bado mlo, bado kulala,
Hujakula, hujalala na umeondoka, game iko game ikiwa Jumapili, ina maana umeondoka hapa Ijumaa ili ufike Jumamosi asubuhi, upumzike, ulale, ucheze Jumapili na urudi.
bado hujapiga zoezi. Ndio.
Kwa hivyo ni siku itagharimu karibu siku 4. Huyu mchezaji atakunywa chai, atakula lunch, atakula supper na bado kule atalala.
Atalala.
Ndio maana ile gharama ya karibu 300,000 inakujia. Kwa hivyo NSL ni expensive. Kwa mfano kama nikienda kitengo cha welfare, tuzungumzie matibabu ya hao wachezaji.
Ndio.
Sisi tuliweka katika bajeti yetu medical insurance cover ya kuhakikisha kwamba mchezaji akiumia Tumesajili na the nearest hospital, wao wanaweza kupata matibabu kwa urahisi.
Ndio. Ndio. Pale.
Kuna wachezaji zingine anaweza kuwa amekuwa mgonjwa, ameshikwa na homa, vitu kama hizo.
Mnalipia pale.
Nikitaja mambo ya welfare, nazungumzia kuhusu salaries, mshahara takana walipwe, kwa sababu ile ni kazi wanafanya.
Ndio, mshahara wanalipa wale wachezaji kweli.
Hawa ni wachezaji ambao wako na familia zao, naona kuna watu, kuna coaches, kuna assistant coach, kuna ile technical aspect ambao kuna team trainer, haya, kuna doctor, kuna kit manager.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ili safu ya ukufunzi tu peke yake pia wao wana salaries yatakana walipwe.
Ndio.
Ukipiga hesabu ya msimu mzima inakuja karibu almost 6 million plus. Hiyo ni salaries peke yake. Aya, kuna kwa mfano kama game, naweza sema kwa mfano kama hii game ya kesho, timu inatakana iwe na maandalizi mazuri.
Ndio.
Lazima uwe na refresher, lazima uwe na lunch, lazima utalipa kwa mfano kama hizo referee charges, vitu kama hizo.
Ndio. Ndio.
Ukipiga hesabu utapata ni kitu inagharimu karibu 65,000, 70,000 kesho zitaisha kwa ule uwanja.
Ndio.
Kwa hivyo NSL si rahisi vile watu wanavyofikiria.
Ndio.
It's a very expensive tournament.
Ndio.
Budget ni kubwa, na hapa ndo mahali sisi tunanyenyekea, tunashuka chini na tunaomba.
Mna manage vipi sizo? Manake mimi najaribu kuimagine nikianzisha duka langu kesho, okay, naweza anza na loan, nilipe nilipe nilipe, alafu ianze kulipa nitulie.
Ndio ndugu,
Hii nyinyi mna manage vipi?
it's not an easy journey. Kwanza inahitaji kwanza kuwa na moyo mpana, kwa sababu inafika time mpaka unaweza kuwa una game weekend, hamjui mtasafiri vipi.
Ndio.
Unaona? Niulize tu leo, kesho uko na game weekend na huna 300,000, we utaenda vipi? Wengi hawawezi.
Ndio.
Inahitaji kwanza uwe na moyo mpana, alafu uwe na mapenzi na mpira.
Ndio.
Usipokuwa na mapenzi na passion, naweza sema football ina survive because of passion.
Passion. Ndio.
Watu wako na ile kupenda soka. Nashukuru kupitia patron wetu, kuna njia tunajaribu kwenda nazo.
Ndio.
Tumefikia wafadhili kadhaa.
Ndio.
Juzi umeona naibu wa rais amekuja, Kindiki alikuwa kabisa, tulimvalisha tukamweleza, tumempatia proposal yetu ajaribu kututafutia pia sponsors na kushika mkono.
Profesa Abraham Kithure Kindiki alikuwa piga jezi yake ya Mwatate United safi.
Vile vile nashukuru rais wetu Dr.
Ndio.
William Samoei Ruto, tumeona kwamba anapenda mpira na anainua talanta, kuona anasaidia wachezaji, kuona kwamba anaekeza kwenye idara ya mchezo, inaekeza kwenye spoti, na jambo hilo limetupatia mioyo, imetupatia hope kwamba football is changing.
Ndio.
Football is given a life katika hii sekta.
Ndio.
Na tumemfikia pia, tumemwandikia barua rasmi, tumemwomba tusaidie kupata minibus 25 to 33 seater, ambayo kwa sababu hiyo ndio inakula budget kubwa, hali ya usafiri.
Kweli. Gharama kubwa zaidi. Ndio.
So tukipata kwa mfano kama hali ya usafiri tuko na basi, unajua kujaza mafuta ni jambo ambalo tunaweza jipiga kutoka hapa mpaka Migori kurudi, inaweza gharimu mafuta kwa mfano kama ya 70,000.
Ndio. Ndio.
So unaona ile budget yote ya 300,000, ukipata uko na basi na umepata 70,000 umejaza mafuta, unajua umepunguza kiwango kikubwa.
Kweli. Kweli.
Kwa hivyo bado tunafikia sponsors. Tulikuwa na sponsor wetu wa awali ambaye ni Taita Estate.
Ndio.
Tunajua ako na mzigo mkubwa, lakini ako na timu pia ambayo inaitwa Taita Estate, wako Division 2 hivi sasa, naona wanapanda, wanafanya vizuri, wanapanda daraja, na bado ako na Ildana Queens, na anajua huo mzigo ni mkubwa, lakini namshukuru kwa sababu ni mtu ana moyo, ni mtu ako na passion na anapenda spoti.
Kweli, kwa sababu kuna timu vile vile naye kwa sasa Taita Estate wanafanya vizuri. Ndio. Ndio. Ndio.
Tumemfikia na natumai kwamba ataregesha moyo nyuma na kuona vile atatusaidia. Yeye alituahidi kwamba atatutafutia even other sponsors wasaidiane katika bajeti yetu ili tutembee pamoja.
Aha.
Nashukuru kuna ndugu yetu ambayo ni Dennis Mombo ambaye ni CEO wa Mwananchi Credit. Alichangia pakubwa kwa safari yetu ya kwenda Migori.
Ile ya kwanza ile.
Ile ya kwanza, hii safari ya kwenda Migori ya juzi, alitupatia kima cha karibu 250,000 kwenda kucheza hiyo game na kurudi.
Aha.
Mheshimiwa Kindiki pia nimshukuru, katika safari yetu ya juzi kulikuwa na mkono wake.
Ndio.
Langu ni kuhimiza na ni kusii na kuomba kwamba football is a multi-international business industry.
Ndio.
In this, kwa njia hii na kwa mtazamo huu.
Ndio.
Wakati tunakuwa na nembo yako katika zile fulana zetu za uchezaji, tunakutangaza.
Nguo zetu. Ndio.
Biashara lazima iwe na marketing aspect ya kuwa Kwamba wakati timu inacheza, naweza toa mfano, let's say kwa mfano kama Sifa FM ingekuwa imewekeza kiwango kikubwa ama asili kubwa katika Mwatate United, kesho ungeona mabango mengi pale uwanjani ya Sifa FM.
Ndio. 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 Kweli.
Kesho ungeona Sifa FM imepatiwa nafasi ya kupiga picha, imepatiwa nafasi pengine ya kupeperusha hata mchezo huu.
Ndio.
Kwa hivyo mnafikia wateja wengi na mnajiuza kwa wananchi.
Ndio, kupitia zile fulana zenu zile.
So football is a product. Nataka kusema is a product, inategemea vile inakuwa package.
Ndio. Ndio.
If you package it well, you'll be able to sell it well kwa market na utaweza kufaidi. Kwa hivyo nataka kuondoa ile dhana ya kitambo kusema kwamba huu ni mchezo ambao pengine watu wanaukejeli, hauna manufaa. No, ni kwanza ni mchezo ambao umeleta ajira, ni mchezo ambao umetoa nikutajie tu, football ni ule mchezo ambao unapatia platform ya kuwa mtu yoyote ambaye ana kipaji anaweza pata fursa ya kucheza na akatoka katika hali ya uchochole na akaweza kuboresha maisha yake.
Ndio. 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 Ndio.
Ni mchezo ambao tumeona familia zimeweza kuboreshwa, watoto wameweza kwenda shule kwa sababu baba zao ama ndugu zao wanacheza na wanapata kipato.
Ndio.
Kwa hivyo ni mchezo ambao nataka kuomba jamii wauchukue katika angle tofauti, kwamba kama ajira yoyote ile nyingine, pia football ni ajira na inaweza kupatia mtu nafasi ya kukimu maisha kama ukiwa katika sekta yote nyingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndiyo mzee Albert.
Asante sana SG. Nataka nije kwa CEO tuzungumze, manake tumezungumzia kwamba ni bayana kwamba timu inahitaji kuungwa mkono, na kuna mtu yuko mahali tu anahisi okay, hii timu tunaweza support namna gani, na si kwamba sometimes si yule mtu ambaye yuko na mamilioni, ni mtu wa kawaida tu, yuko na 50 bob yake mahali, labda yuko na 100 yake mahali, anasema hata hii labda inaweza sukuma mahali.
Ndio.
Watu wako na nafasi ya kusaidia timu, maanake tunavyozungumza ni timu ya kijamii, tumesema ni community team. Kuna tofauti kuhusiana na community team na timu zingine.
Kuna msemo ambao unasema
Ndio.
ada ya muja unena, muungwana ni kitendo. Tumekuwa wanyenyekevu kwa muda mrefu, tumepigania hii timu kwa muda mrefu na tukafika pale tupo.
Ndio. Ndio.
Na mtaka cha mvunguni sharti ainame.
Shata iname. Kweli.
Sasa sisi tunainama mbele zenyu tukisema ya kwamba tunanyenyekea, mtusaidie tuende kuendelea kwa hii timu ambaye tumeng'ang'ania huu muda wote.
Ndio.
Kwa sababu tunaona kuna msemo ambao wa Kitahita, Taita Taveta, chochote cha Taita kisipite wapi?
Ndio.
Kisipite Mtito wa Ndei kwa upande wa chini, na kisipite upande wa kukendelekea juu, kisipite wapi?
Ehe.
Makina.
Ndio.
Hapo ndio mwisho.
Ndio.
Sasa hii timu ilikuwa imepita, inaelekezwa wapi? Inaelekezwa sijui ni Kajiado, sijui ni wapi.
Kajiado kule. Ndio.
Sasa tunataka kusema wafadhili, wawekezaji wajue hii ni timu yetu, waichukue ni timu ya Taita Taveta.
Ndio. Ndio.
Kama ni kampuni ambazo ziko hapa Taita Taveta ziweze kutushikilia, na si ati si lazima iwe ati ni Taita Taveta pekee.
Ndio.
Hii ni ya region nzima ya Coast.
Ndio.
So umesikia ni timu mbili ambazo zina
Zina compete katika, ndio.
compete katika NSL. Bandari ndio ambayo iko kwa KPL.
Ndio peke yake hapa pwani.
Mbona sisi mbona sisi tusifike KPL kwa msimu mmoja tu? Tushinde huu msimu ambao unakuja tukaelekea KPL. Sasa tukiangalia hapo, wawekezaji waangalie ni timu ambaye italete watu wengi. Mbona tusiwe kama Shabana tunaingiza karibu milioni 1.5 kwa katika uwanja.
Ndio kaka uwanja pale.
Sasa hivyo ndio vile tunaona, tunaomba kwa unyenyekevu wawekezaji waje hapa mbele. Mmemsikia nani amesema mwananchi nini alitusaidia huu juzi, mbona mwingine asijitokezee wakati huu mwingine akasema hii trip ambayo inaenda away next time mimi nitajitolea nikatoa 300,000 ama nikashika msimu wote, the whole budget ya milioni 14.
Ndio. Ehe. Ndio.
The whole budget is about 14 million.
Ndio.
Tungeweza kunyenyekea mbele yao, tukaomba wafadhili waje wakatusaidia.
Ndio.
Asante sana.
Nataka tuzame kidogo, maanake imegonga majira ya saa 3 saa zetu za kata ya Afrika Mashariki. Tumpatie nafasi Valentine Mwamburi atupatie taarifa kwa uketo zaidi katika kama 10 hivi, kisha turudi katika kama dakika 15 hivi tumalizie, manake nataka kuelewa, manake kuna watu waelewa okay, ni sawa. Is it possible kwamba hizi mechi timu ikose kuona na Inaweza kuwa changamoto gani iwapo timu haijaenda katika zile mechi? Maanake tumeona Kamtonga haikuenda katika mechi karibu tatu na ikakuwa relegated, na tutakuja kuzungumzia haya kwa muda usio mrefu. Msikilizaji, usiende, usicheze mbali. Hii ni Sifa FM, pumzi safi uhai. Tuzame kisha turudi. Mimi naitwa Albert Mwanyasi. Msikilizaji, hii ni Sifa FM, pumzi ya uhai ambayo naisikiliza. Nilikujuza kwamba nipo ndani na wageni, bila shaka msikilizaji, Jumaa leo tukizungumzia kuhusiana na maswala ya soka, maswala bila shaka msikilizaji ya spoti, na nipo hapa studioni na CEO ama afisa mkuu wa timu ya Mwatate United, timu ambayo inacheza katika NSL, na vile vile nipo na katibu mkuu wa timu hiyo ya Mwatate United, namzungumzia Simione Mkala, wanamfahamu sana kama Sizo, anasema aliupiga mwingi wakati wake. Nataka nije kwako tena Sizo, tuzungumzie kuhusiana na maswala haya ambayo tulianza kuzungumza, manake football is an expensive venture unavyosema na ulivyosema hapo awali. Labda kama timu kuna mipangilio ambayo labda mumeweka, zinaitwa zile sustainability program, ili kuhakikisha kwamba kuendelea mbele hamkuwi na changamoto kama hizi hususan za kifedha wakati ambapo mnapaswa kuona matches, na vile vile kuna ile aspect ambayo tulikuwa tunazungumzia kwamba kuna zile penalties ambazo mtu hupata kama hajaenda kucheza mechi.
Kwanza niseme kusema kwamba vile nimetangulia kusema, football is a multi-international business industry na it's a product kama product yote ingine.
Ndio.
Ukipackage vizuri, ukiuza, basi utapata malipo mazuri.
Ndio. Ndio.
Lakini iko na changamoto zake. Sisi yetu ni is a community club, na ndo ningependa kutia mkazo na kusii jamii kwa jumla kwamba sisi peke yetu kama Mwatate United hatuwezi.
Ndio. Ndio.
Nimesema ina gharama ya juu NSL, kima cha 13.7 million si pesa ndogo. Basi tunahitaji lazima tuwe na mikakati madhubuti ya kuona kwamba one, timu inakuwa na sustainability na tunaona hizi matches.
Ndio.
Njia moja wapo ya timu za community kusurvive, kwanza mwekezaji wa kwanza number one huwa ni shabiki.
Ndio.
Naweza toa mfano, kwa mfano kama Shabana. Shabana mashabiki wamekumbatia. Mashabiki wamewekeza kwenye ile timu kuona kwamba timu inapata fedha. One, kuna njia nyingi za ku make sure kwamba wewe unashikilia timu.
Ndio.
Kuna ile membership, na membership iko katika category. Kuna ordinary ambao pengine kama mnaweka kiwango kama cha shilingi 100 kila mwisho wa mwezi, fan anatuma shilingi 100 kwa membership.
Ndio. Ndio.
Haya, kuna zile kwa mfano kama naweza sema premiums, let's say mmesema kama kuwa member, kuna gold category, kuna silver.
Ndio.
Nitoe tu mfano. Unaweza weka kiwango kwa mfano kama cha kuwa gold fan ama gold membership, let's say ni shilingi 10,000 kwa mwaka.
Ndio.
Annually unalipa subscription ya 10,000. Whereby benefits zake ni nini? One, unaweza patiwa jezi ya home and away kit.
Ndio.
Hiyo ni namba moja.
Aha.
Unaweza patiwa kwa mfano kama kukiwa na home matches zote, wewe unakuwa na entry free, haulipishwi.
Ndio.
Gari umekuja nalo, umepatiwa paka sticker.
Ndio.
Inaweza enda to an extent unakuwa na kadi, PVC card, hizi kama material kama ATM ama ID, kadi ya membership ya kuonyesha mahali kwamba mimi ni member wa Mwatate United na unajivunia.
Ndio.
So hizo ni zile packages ambazo zinaweza kuwa kwa package kama hiyo. Kwa ufupi, timu community club inahitaji one, mashabiki kuikumbatia. Na kuikumbatia si shabiki tu. Shabiki ni kununua merchandise. Kwa mfano kama zile kits ya home and away, unanunua jazi ili usupport club.
Ndio. Ndio.
Tuliweka tu kwa mtandao kima cha shilingi 2,000, lakini kwa sababu sisi tunajali na tunasikiza maoni, fans wakasema tushukishe. Naweza kuambia tu katika timu za NSL sisi ndo tunauza rahisi. Watu wanauza kiti 2,000, 3,000, 2,500, lakini kwa sababu tunasema kila safari inahitaji hatua.
2500, ndio. Ndio.
Na mtoto akizaliwa leo haezi omba uji, lazima haezi omba ugali, lazima aanze na uji akitambaa.
Kweli.
Kwa hivyo tumeanza na kima cha shilingi 1,500. Timu inapata kitu kidogo sana kwa hiyo merchandise, lakini kwa sababu tunataka tufikie fans wanunue, na ni njia moja ya kuanza kuleta kwa ile tabia.
Ndio.
Ya watu ku own team.
Ndio.
Tungependa fans wa Taita Taveta hii timu waweze kui-own. Njia nyingine ya fan ku own team ni kuhakikisha kwamba wanalipa subscription ya gate entrance.
Ndio.
Ile tikiti ya kuingia uwanjani. Tumetengeneza tikiti hizo ziko tayari. Na kesho na milango itakuwa inachajisha. Na tumesema tu ni shilingi 100. Nimeona wengine walikuwa na complain. Sawa, tunapokea maoni, lakini si maoni yote ambayo unaweza tekeleza.
Ndio. Kweli.
Wengi walikuwa wanasema tushukishe kima cha shilingi 100.
Ndio.
But tunajiuliza swali. Ikiwa 100 ya kuingia kwa entrance Wundanyi, unaweza sema ishukishwe. Je, unaweza fuata timu Mombasa? Jiulize, unaweza fuata timu Migori?
Ndio.
Itakuwa ngumu. Kwa hivyo naomba tu watu kwanza waanze kupenda timu.
Kweli.
Tulipe ile shilingi 100 entrance fee.
Ndio.
Pesa kama zile zikikolektiwa ndo zile zinasaidia kupatia winning allowances, ndo zile zinasaidia kununua refreshments, ndo zile zinasaidia katika management ya timu, pesa ndogo ndogo, vitu kama hizo, kuhakikisha kwamba timu inasonga.
Ndio. Ndio.
So nitangulie tu kusema hizo ndo mikakati ambazo tunazipendekeza. Kesho tumeweka entrance fee ambayo ni shilingi 100.
Ndio.
Na kuna kits ambazo pia zitakuwa zinauzwa, na ningependa kusema watu wanunue kits kwa sababu njia moja ya kuonyesha kwamba wewe ni fan wa Mwatate United, kwanza tunaanza na wewe kulipa entrance, pili wewe kununua kit ya timu na kuhakikisha kwamba tunaisupport.
Ndio. Ndio.
Tuko na game ya home kesho na Nzoia 3 PM, lakini game ambayo inafuata tutakuwa na meza yetu pale uwanjani, tutakuwa tunachukua zile membership registration.
Ndio.
Wewe ndo ukuwe fan wa timu.
Ndio.
Kutakuwa na desk ambao kutakuwa na maafisa tumeweka, watakuwa wanafanya membership, kupatiana form, kujaza. Tuanze na hizo kama ni ordinary, wale ambao wanataka kuwa ordinary wa kawaida, wale ambao wanataka kuwa na zile category ambayo tumesema ni hizo kama ni prime ya kuwa kama ni gold, ni silver, tutaziwekea bracket yake. But meanwhile tutazicommunicate katika mitandao yetu ya kijamii na tutaeleza zile kategori zake, ndo ili yule ambaye anataka kuchukua nafasi hiyo achukue.
Ndio.
Kwa hivyo langu ni kusii kwamba hii ni community team.
Ndio.
Milango iko wazi. Tumefungua ukurasa wa maoni.
Ndio.
Tumefungua ukurasa wa kuwa watu wajiunge, wakuje on board. Sizo peke yake hawezi, Machakos peke yake hawezi, Gamaliel Mwarabu peke yake hawezi. Lazima tuwe na ushikano, tutembee pamoja, tuchukue maoni na tuone tunasonga mbele kama jamii.
Ndio. Right. Nataka nije kwako CEO Gamaliel Mwarabu.
Yebo, habo.
Tuangazie kuhusiana na mechi ya kesho. Lakini kabla ya mechi ya kesho nataka tuangazie kwanza, tupige ramani mechi iliyopita na zaidi ya yote uzungumzie, manake Sizo amezungumzia kuhusiana na umuhimu wa mafans hususan katika kusupport timu na kulipia na kuingia katika ile interest. Lakini kuna umuhimu mwingine, manake wakija pale Mwatate United, timu yenyewe inapoona mafans wamefurika katika ule uwanja wanakuwa na motisha kubwa. Tumeona timu kubwa kubwa kama kule Uingereza Anfield ikifurika, hawana otherwise, lazima Stamford Bridge, blue is the color of course.
Stamford Bridge. Yeah. Ndio sababu nimetaja.
Of course. Timu zinapoona mashabiki wamefurika wanakuwa na morali, motisha na wanashinda zile mechi.
Sana sana.
Ndio.
Nikiingilia kwa hiyo ninio, kuna timu ambayo imeingia juzi tu NSL, inaitwa Kabati Youth.
Ndio.
Ni ya pale Central Province. Nakwambia mechi yao ya kwanza pale Thika Stadium waliingiza 120,000 na kitu, karibu 130,000.
Ndio. 100,000.
Inaitwa Kabati Youth na ni timu ambayo imepanda NSL na juzi tu.
Ish.
Mbona sisi Wataita na Wataveta na kila mtu ambaye ako hapa eneo ya Taita Taveta, mbona tusikapande pale juu tena na sisi tukawezesha timu yetu ikapata pesa zaidi ya hapo?
Ndio. Ndio.
Mbona tusifike 150,000? Kwa sababu sisi ambao tuko na uzoefu tumekuwa kwa NSL hii muda wote. Hii ni timu mpya tu imeingia juzi tu na inaingiza pesa kiwango hicho.
Ndio.
Unaona sasa hiyo ni nini? Haya, sisi hii timu yetu tumekuwa na build up nzuri sana.
Ndio. Ndio.
Tulienda tukacheza na
Migori Youth.
kabla Migori Youth.
Ndio.
Kabla nini tulikuwa kuna pre-season.
Ndio. Aha.
Pre-season tulicheza pale Mombasa. Tukamshinda timu kubwa ambayo ni mwenzetu, Mombasa United.
Ndio.
Tukaenda pale Shanzu, tukashinda Shanzu.
Na tukawashinda vizuri na watu wakashangaa hii timu kweli ilitoka wapi?
Mhm. Mwatate United.
Mwatate United.
Kaona timu nyingine imeanza kujiita Mwatate United pia.
Hapa. Hiyo ilikuwa ni zile siasa za pale na chini.
Ndio, nazielewa.
Dimba walikuwa wanataka kuingia na mlango wa nyuma.
Ndio.
Na achane na hayo, tuendelee, tugange, tusonge mbele, tugange yajayo.
Ndio. Tusonge mbele, ndio. Mhm.
Kutoka pale tukaelekea Tanzania.
Ndio.
Tukacheza na timu kubwa kabisa pale ya Tanzania ambayo iko kwa Premier League.
Mhm. Mhm.
Ni timu ya polisi ya Tanzania.
Ndio.
Tukaenda pale kunaitwaje Moshi.
Mhm.
Na pale walitufunga, lakini timu kubwa.
Mhm.
Unajua Tanzania sasa wamekumbatia soka mpaka tuna ninio.
Wamekumbatia soka sana, ndio. Kweli.
Lakini tutajaribu kuwaleta kama tutakuwa na return match karibuni hivi tu, tuone kama tunaweza panga ama hiyo season nyingine waje tucheze na wao hapa Wundanyi ama Mvoi ama Mwatate, ndio tueleze watu, tuonyeshe kwamba Mwatate iko.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Ulikuwa umeniuliza nini lakini?
Mechi ya kwanza mlicheza dhidi ya Migori Youth na mlienda mkashindwa kule bao 1-0, ilikuwa ni penalty ile. Labda unahisi nini kilichangia? Maana niliona pale katika group ulisema matokeo kwako haikuwa inajalisha wakati ule. Wewe ulikuwa umefurahi kwamba tumerudi ndani ya NSL.
Aha, pale Migori hata watu walishangaa sana.
Ndio. Mm.
Unajua mwanzoni walikuwa wanafikiria hii timu haitarudi, hatuna financial ninio backing na nini.
Mhm. Mm. Ndio.
Kushangaa pale tumeingia na bashasha, tumeingia na nguvu, wanasema hii timu ya Mwatate.
Mm. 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 Mm.
Nakumbuka nilikuwa nafuata kwa ninio kwa mtandao, watu wa Migori wakisema hii timu naona kama watatupatia nini, watatupatia walkover.
Ndio. Mm. Walkover.
Hawa wana pesa hawa, wana nini. Tukasema tutatokea, wapende wasipende watatuona pale.
Mechi ya ugenini.
Mechi ya ugenini.
Mhm.
Kufika pale, tulicheza mchezo, na huwa sipendi kucomplain ambayo nilikuwa nimesema kwa mtandao uliona.
Ndio. Mm. Ndio, ndio.
Tulicheza.
Mhm.
Wakapeana penalti dakika 4.
Ndio. Mhm.
Sitaki kuongea mengi.
Mm.
Ilitokea.
Ndio.
Lakini tukaweza kustahimili, tukamaliza hiyo mechi, tukatoka 1-0.
Mhm. Ndio. Mm.
Watakuja hapa pia.
Watakuja.
Watakuja na tutawaonyesha vile tuko.
Asante, asante. Sizo, mechi ya kesho nataka tuizungumzie tu kwa kiharaka haraka. Mmejipanga vipi katika mechi ya kesho?
Nitangulie kusema kwamba mipango nafikiri kabambe, timu imejizatiti.
Ndio. Mhm.
Tunasema kila hatua dua.
Mhm.
Tumejifunza mengi kulingana na mchuano ambao tumekuwa nao Migori.
Kweli.
Nilikuwa Migori na safu ya ukufunzi wamechukua muda wao kuhakikisha kwamba yale makosa ambayo pengine yalifanyika yaregelewi.
Mm. Mhm. Ndio. Mm.
Wachezaji pia wamepasha misuli vizuri wiki hii.
Ndio.
Tumekuwa pale training karibu siku 2-3 tukiangalia timu.
Mm.
Na mi nasema tu kwamba nafikiri kesho point 3 kibindoni.
Mhm.
Tumejizatiti. Langu ni kuomba tu yule mchezaji wa tatu ambaye ni wale fans wa Taita Taveta, kesho tujitokeze kwa wingi, tuje kwa wingi tushabikie timu yetu ili tuone kwamba wale wachezaji wanapata motisha, Mwatate United inapata motisha na tuweze kubobea.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Right.
Nzoia si timu ndogo, ni timu ambayo imekuwa Premier kwa muda mrefu na wako na uzoefu, lakini naamini kwamba kile kikosi ambacho tumekitayarisha msimu huu ni kikosi ambacho kinaweza kujizatiti, ni kikosi ambao wako na tajriba ya juu, na natumai kesho matokeo yatakuwa mazuri na tutaweza kufurahisha mafans wetu.
Mhm. Ndio, kweli. Kweli. Mm. Ndio. Mm. Alright.
Ndio ndugu.
Asante sana. Bila shaka kabla ni waruhusu wageni wangu msikilizaji waondoke, nataka nikupatie nafasi hapo na swali lolote kwa CEO na vile vile kama una swali lolote kwa katibu ambaye ni Sizo, bila shaka nambari yangu mawasiliano 01 13770266, hiyo nambari ya simu na WhatsApp 0113 770266 nambari ya simu na WhatsApp. Hiyo hapo kuna swali lolote ungependa kujua kuhusiana na Mwatate United, unaweza kupata vipi? Umesikia kwamba kuna jezi, unataka jezi yako vile vile unaweza kupata vipi jezi? Labda ni jezi unataka hiyo, vile vile unaweza fanya hivyo. SMS ni 0113719439. SMS ni 0113719431. Sifa, hello. Hello Sifa. Alright, naondoka. Unaweza kurudi tena, nambari ya mawasiliano ni hiyo hiyo vile vile unaweza kuitumia, alafu mambo yanakuwa sawa, yanakuwa sambamba tena zaidi. Kuna mtu ameuliza swali hapa katika ujumbe mfupi, anasemaje?
Aha, anasema salimia sana Sizo. Enzi zake alitamba sana wakati wakicheza timu ya Mwatate, wakati ule wakikutana na timu ya Chui ni kama dabi, wakati wakina Jimmy Maleti. Bashiri yuko kule maeneo ya Mwatate. Frank Lampard.
Niambie kakangu Mwanyasi.
Inakuwaje Frank Lampard?
Shwari kabisa. Kwanza salimia hawa viongozi ambao naona ni wakakamavu tena sana. Nimewasikia kuanzia mwanzo nikitegea, manake hii timu ya Mwatate United kwangu mimi naweza sema ilikuwa katika damu, lakini mgogoro ulipotokea ule ambao ametangulia kusema hapo, ilivunja wengi morali,
Ndio. Ndio. Ndio.
na mimi nasema hawa jamaa kwa kweli wamejizatiti zile changamoto zote ambazo wamepitia.
Ndio.
Mimi kama Frank Lampard, kuna kilabu ambacho niliamua kukisupport hapa Wesu, na kukatokea kijana mmoja ambaye ni goalkeeper, wakamchukua Katule, Mwatate United, goalkeeper hatari sana,
Ndio. Anaitwa nani?
anaitwa Nganga, Josephat Nganga. Huyo jamaa alikuwa St. Mary's bwana, alikuwa akishika bwana. Lakini sasa mambo ya mgogoro ni kama yalimvunja moyo.
Ndio.
Alikuwa anatoka asubuhi na pikipiki anaenda zoezi Mwatate. Goalkeeper, ambapo sasa hii aliponiambia kwamba timu imerudi tena, alikuwa akinielezea timu imerudi tena.
Ndio.
Nikamwambia mbona usirudi? Kwani umeanza kusikia utamu wa pesa? Na hii talanta ni muhimu sana.
Ndio.
Hivyo basi nataka kutoa tu ushauri kidogo kwa hao ndugu zangu.
Twende kazi.
Yale mawaidha ambayo wametoa kwamba kusapoti hii timu, ya kwamba inahitaji fedha.
Ndio.
Pengine changamoto kubwa sana sana huwa tunatazamia viongozi ambao wamechaguliwa.
Ndio.
Mimi kwa maoni yangu, wakati mwingi wale ambao viongozi wamechaguliwa wengine hawana ile moyo wa michezo. So ni kama tunawalazimisha, lakini ile idea ambayo wamekuja nayo, mwananchi pale chini anapenda ball, mpira.
Ndio.
Nadhani vile wamekuja katika Sifa FM, warudi tena Sifa FM, ama kama itawezekana, mimi ni ombi langu wawe na road show ya kuhamasisha wananchi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Manake changamoto naona kwamba watu hawaelewi, okay, nitanufaika kwa ile klabu. Amegusia mambo ya Shabana na hizo timu ambazo zimeinuliwa na watu.
Ndio.
Wananchi ndio wako na pesa, tusitegemee zile pesa za wanasiasa za siku moja.
Ndio.
Ile mimi ambayo nitatoa kusupport, manake mimi niko tayari, watoe hiyo pay bill number, sisi tutaunga mkono.
Nitoa kwa roho moja.
Lakini kitu naomba kwa ushauri, kama wanaweza kuzunguka na road show kuhamasisha vijana hapa mtaani, maanake talanta zipo, vijana wako mtaani, tunalaumu na mihadarati, lakini hatuoni njia. Lakini hawa jamaa wako na mbinu za kutoa hawa vijana hapo ndani.
Ndio.
So kudos wa jamaa, kudos, kudos.
Asante.
Asante Mwanyasi.
Asante sana Frank Lampard, bila shaka kwa mtazamo na maoni yako, bila shaka inapendeza tena zaidi. Atauliza bila shaka SG hapa kuhusiana na masuala ya pay bill, manake alivyosema kweli kuna ule mtu ambaye ametoa mia yake, ametoa kwa moyo safi, nataka hii isaidie timu, anapenda klabu. Labda unakuta mwanasiasa na support kwa sababu kuna kitu labda anataka. Hatuseme hivyo, lakini tuna encourage vile vile wajitokeza vile vile wasaidie timu zetu. Sifa, hello.
Hello.
Yes.
Hello.
Hello Sifa, habari ya asubuhi.
Salama.
Nazungumza nani?
Huyu ni Felix Ogiro.
Felix Ogiro.
Yes.
Uko pande gani bana?
Kovoi.
Karibu sana.
Yes, salimia Zizo.
Ashasalimika.
Yes, tunasema Saturday sote support yetu na Nzoia lazima walai.
Right.
Thank you.
Asante. Felix Ogiro anasema kwamba yeye anasupport timu na watu wajitokeze bila shaka. Mimi mwenyewe nitakuwa pale kesho Donson Mwanyumba Stadium ili kuhakikisha kwamba nipo nyuma ya Mwatate United ili tufanye ile kitu. Nataka nipitie jumbe mwingine hapa kabla niangalie simu zingine. Nasema Sifa anauliza Mwatate United ilikuwa chini ya mfadhili na baadaye ikavunjwa na sasa naona wamerudi na watu tofauti. Je, wao wanaweza kuendeleza hadi Premier League? Alafu wakati wamecheza friendly kule Mombasa tumeona wameshinda. Je, wako na imani wakikutana na timu kama Naivas au Kibera watafanya vizuri? Nataka tulijibu hilo moja kwa moja Sizo.
Mimi ni kusema kwamba timu imejipanga. Ukienda kwa mchuano lazima uwe na Na ile moyo kusema kwamba wewe utashinda. Mpira siku zote uko na matokeo matatu: kushinda, kushindwa na sare.
Ndio.
Lakini kusema kwamba sisi tunajitahidi kuhakikisha kwamba timu inapanda msimu huu. Najua tumekaa muda mrefu nje, lakini ni jambo ambalo tuko na ukufunzi ambao ni watu wako na tajriba juu.
Ndio.
Tumetaja kochi wetu ni Rafael, ni Benedict Wanjala ambaye alikuwa mkufunzi wa Mara.
Wanjala. Ndio.
Na ukiangalia history yake ni kocha ambaye amepandisha timu kutoka NSL kuipeleka Premier League na amekuwa akifanya vizuri. Tuko na coach Mtembei, tajriba ya juu.
Ndio.
Tuko na mkufunzi ambaye ni Darius Mwale kwa jina la maarufu Zabi, ako na experience, amecheza mpira.
Ndio. Ndio.
Pia ile kamati ambayo inatembea ndani ya Mwatate United ni watu ambao wamecheza mpira, wanafahamu shida za wachezaji.
Ndio.
Tumejaribu kutafuta wachezaji ambao wako na tajriba, wamecheza. Kwa hivyo langu ni kusema tu mafans, najua pengine wanaweza kuwa wanatarajia yale matarajio ya haraka kwa haraka, lakini mimi ningesema kwamba timu hii tuipatie nafasi, tuipatie muda.
Kweli.
We are still building a strong team, na natumai matokeo yatazidi kuwa mazuri wakati kadri tunavyosonga.
Ndio.
Langu ni kusema kwamba siku zote najitakia ushindi. Siku zote najitakia ushindi na sina hofu kusema kama tumeenda Migori na jamaa wamepata penalti dakika za kwanza na tumeweza kustahimili timu mpaka dakika ya mwisho, tukafungwa hiyo bao moja.
Kweli. Ndio. Ndio. Ndio.
Ni timu niliona iko na tajriba, iko na uwezo, lakini inahitaji support.
Ndio.
Inahitaji support kubwa. Langu ni kuomba tu fans wakuje kwa wingi. Kuna pengine ni jibu tu, msikizaji mmoja alisema kama anaweza pata paybill. Kama utaniruhusu ndugu yangu naweza isoma.
Twende kazi, twende kazi.
Account yetu iko KCB, na paybill number ni 522 522 533 522 533. Account number ni 80 23 215 80 23 215. Italeta jina Mwatate United Football Club.
Ndio.
Ndio. Alafu niseme pia jezi zetu, kits za mafans ni 1500 na zile za watoto ni 1200. Watu wajitayarishe waje nazo pale uwanjani kesho, watapata jezi ziko kwa wingi.
So wakitaka labda lazima wakuje uwanjani ama kuna namba ambayo unaweza toa, labda mtu apige simu atumie jezi yake Voi yako kule Nairobi.
Hiyo account yetu tumepatiana, ndio hiyo account unalipia. Then kuna namba ya simu ambayo nitapatiana ambayo ni 0735, ni namba yangu ya simu.
Ndio.
0735 230 032. 0735 230 032.
Ndio.
Hii ni namba ukishalipa kwa account, kama umelipia jezi unatuma ujumbe ya kusema wewe unataka kama ni jezi ya yellow ama ni ile jezi ya blue na size yako na jina lako. Tutaweka kwa kumbukumbu zetu, tutawasiliana na wewe alafu tutajua ni njia gani itaweza kukufikia.
So mchakato tu ni utume 1500 jezi yako, kisha ule ujumbe wa kulipia na uforward kwa hii namba 0735 230032.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kisha baada ya hapo tutafanya mawasiliano zaidi jinsi vile nitapata jezi yangu.
Absolutely ndio.
Inapendeza.
Shukrani.
CEO amezungumzia kuhusiana na kuna swali lingine ulizwa hapa. Sifa wanunue wachezaji kutoka kwa timu kama Bombani ya Kwale wanafanya vizuri, labda mnafikiria mambo hayo, mna scouts nini na nini, masuala kama yale.
Tunafanya scouting kabisa.
Ndio.
Tumechukua kutoka hata timu za Division 2 mingi, kina Bombani, kina Shimanzi, wote tuna wachezaji kutoka pale.
Ndio.
Utawaona kesho wakifika pale.
Ndio.
Tunawashukuru kina huyo Frank Lapad.
Ndio.
Frank Lapad, kumwambia huyo Nganga, sijui ni Nganga ambaye ni mchezaji goalkeeper.
Ndio.
Aje tumuone. Hatuwezi kataza mtu aje. Aje pale Wundanyi, tunafanya mazoezi yetu asubuhi.
Ndio.
Kama Nganga anaweza tunamkubalia. Felix Agiro, asante sana kwa kutuelezea maneno yote.
Ndio.
Na tunakushukuru wewe huwa na sisi kila mara. Ndio hayo tu.
Sifa nauliza Sizo, baada ya klabu kuondolewa kwa ligi ya wachezaji wa Kahama, sasa umepata wapi wachezaji wengine? Maana tumesikia ni kama wametoka tu kila mahali, ama ni aje? Labda for clarity purposes.
Tulivyokuwa tunaanza msimu kwanza tulipeperusha kwa mitandao yote ya kijamii kwamba tunafanya zoezi la kusajili wachezaji.
Kweli Tulitangaza pia papa hapa.
Hata Sifa ilitangazwa.
Ndio.
Tulikuwa na muda wa karibu miezi miwili. Nafikiri kama kuna watu ambao wamechukua muda mrefu kusajili wachezaji, kukaa na wachezaji ni kampuni Mwatate United.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu timu ilikuwa imevunjwa na tulikuwa tuna wachezaji.
Ndio.
Tulikamp pale St Mary's kwa zaidi ya mwezi mmoja. Tukatoka hapo tukaja Kenyatta High School.
Ndio.
Tukakamp kwa zaidi ya mwezi mmoja. Sasa hii timu tulivyokuwa tunaanza ligi tukawapeleka pale Wundanyi, tumewatafutia sehemu huwa wanalala camp na wanafanya mazoezi yao pale Danson Mwanyumba Stadium.
Ndio.
Ndio ndugu.
Aha. Wacha hili nilipatie CEO tukimaliza maliza, maana muda wetu umetupa kisogo, ndio na dakika kama 2 hivi. Anasema hello Sifa, mimi nimepata hao viongozi wa Mwatate United vizuri zaidi. Mimi naomba kujua mtu akishalipa entrance anafaa pia alipie kiti, alafu pia nataka nikuwe member, niko na fee labda ama kuna fee labda ya kujisajili. Paul huyo kutoka maeneo ya Mbololo.
Asante Paul kutoka Mbololo. Entrance fee ni shilingi 100 tu, na ni ukilipa ni basi mpaka unaenda unaketi pa kokote pale unataka.
Ndio. So kisha
Lipa 100 pale kwa main gate, basi ukiingia ndani unaketi tu kokote pale unataka. Hatuna VIP, hatuna nini.
Mambo ya member nafikiri Sizo ameeleza, lakini kwa labda amefungulia tu kwa sasa, unaweza rudia tu kwa haraka haraka.
Nimetangulia kusema kwamba tuko na mikakati. Nafikiri juma lijalo tuko na game na MCF next weekend, kando na weekend hii.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo next weekend tutajaribu kuanza kuwe na tenti na kutakuwa na usajili.
Ndio.
Lakini nimetangulia kusema kwamba kabla ya zoezi hilo, ndani ya wiki hii ambayo inakuja, juma linakuja, tutaperusha kwa mitandao na tuelezee fans wetu types of membership, yani ile ni member gani ambao wewe mwenyewe katika uwezo wako unaweza changia kwa timu.
Ndio. Ndio.
Nimetangulia kusema kuna wale category ambao wanalipa shilingi 100 kwa mfano kama monthly subscription. Nimetangulia kusema kuna wale watakuwa ni wa annually.
Ndio.
Na nimetangulia kusema hizi membership ziko tofauti.
Ndio.
Kuna wale wanalipa 100 na atakuwa tu maybe pengine ni entrance anaingia kila mwisho, kila wakati wa game anakuja anaingia. Kuna wale ambao wanalipa katika fee ya juu ambayo pengine atakuwa anapata paka ile kit ya home and away, na pengine entrance itakuwa ako na kadi, akija akionyesha anajulikana huyu ni member, anaingia tu for free, halipi zile entrance.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani? Membership yake pengine ni gold category na amelipa shilingi 10,000.
Kweli, kweli.
Unaona? So tunataka kuleta pia merchandise, kwa mfano kama hizi stickers za magari tuziuze, stickers za pikipiki, watu wa bodaboda ambao najua huwa wana mchango mkubwa sana katika sekta hii ya mpira na wanapenda mpira.
Ndio. Ndio.
Tunataka tuje na stickers tuwauzie, tutembee pamoja na wao ili wao wanaweza kusupport team. Kwa hivyo juma ijayo nafikiri tutafanya hilo zoezi na tutatembea pamoja na wananchi wote.
Asante.
Asante.
Asante tena zaidi, maanake nataka tumalizie, lakini nataka niwapatie dakika moja moja ya kumalizia tu maneno yenu ya mwisho, lakini nitakuwa in form of a question. Kila mtu niko na swali lake lako. Kwanza nianze nawe Sizo, matarajio ya mashabiki ni makubwa zaidi. Nataka uzungumze na mashabiki kutoka katika kilindi cha moyo wako, waeleze kuhusiana na hii mechi na kuunga mkono timu ya Mwatate United.
Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa mafans wetu. Timu haiwezi kusonga bila nyinyi. Langu ni kuwasihi na kuwarai na kuwaomba kwamba kesho tujitokeze kwa wingi.
Ndio.
Kesho ni siku kuu ya kuandikisha historia kwamba tulikuwa tumepotea kwa muda, haki yetu ilikuwa inayumbishwa, lakini tumerudi, tumejizatiti.
Ndio. Ndio.
Nimetangulia kusema shabiki ni mchezaji wa 13.
Ndio.
Tujitokeze, ule uga tuujaze kwa shasha mbwembwe, ili tuone kwamba timu yetu inasonga. Langu ni kuwasihi tuje kwa wingi.
Asante.
Asanteni.
Asante Sizo, asante sana Sizo. CEO, na swali langu, malengo na matarajio ya timu. Nyinyi kama timu mnatarajia nini? Malengo yenu katika msimu huu ni yapi?
Malengo ni ya kwamba tuweze kukua pale juu, na mbona tusiende kwa kiwango kikubwa?
Ndio.
Malengo yetu ni kwenda KPL. Tumshinde, tukue among the top 2 na tuende KPL.
Ndio.
Hiyo ndo nia yetu na hiyo ndo malengo yetu. Hakuna kitu chini ya hapo.
Ndio.
Tuende na msimu moja. Tuende na msimu mmoja tukamaliza.
Ndio.
Si ati tukae alafu tukae tena turudi msimu wa pili. Tunaenda msimu mmoja na tunaenda KPL. Hiyo ndio malengo yetu kabisa.
Kuna mwingine hapa naona ni swali. Anasema nauliza kama mnaweza chukua wachezaji wa ngazi ya chini.
Tayari tuko na wachezaji wa ngazi ya chini.
Ndio.
Tuna wa division 2, kuna nini, so long as mtu ako sawa sawa na anaweza, tunawachukua. Tena ni wengi, mtawaona kesho. Wengi wametoka paka timu za ndogo ndogo za pale chini na wanacheza vizuri sana.
Ndio. Asante tena zaidi CEO Gamaliel Mwarabu kwa kutenga muda wako na kufika katika studio zetu kuzungumzia kuhusiana na masuala ya soka na timu ya Mwatate United. Asante sana SG Basizo kwa kutenga muda wako vile vile na kuja kila wakati tunapokuhitaji unafika, tunazungumza kuhusiana na masuala ya soka na wingi wa matumaini kwamba huu sio mwisho wa kuja hapa, tutaendelea kushikana pamoja na sisi kama Sifa FM kupitia kipindi chetu cha Benchi la Spoti tupo tayari kuhakikisha kwamba tunasaidiana kusukuma mbele masuala ya timu Mwatate United.
Asante sana Albert.
Asante tena.
Asante sana.
Asante sana msikilizaji, amekuwa ni Sizo ama Simione Mkala, SG Mwatate United. Amekuwa vile vile Gamaliel Mwarabu, huyu ni CEO ama afisa mkuu wa timu ile Mwatate United. Msikilizaji, ulivyosikia wamesema hapa, wameiweka paruanja. Bila shaka ukitaka kusapoti timu, wewe unataka kusapoti, ni 100 yako, ni 300 yako, ni 1000 yako 100, 1000 yako 400. Bila shaka usiseme kwamba hauna paybill. Nataka nirudie, enda katika M-Pesa ya kwako, right? Ukifika katika M-Pesa ya kwako, eka paybill number 522, right? 522533, hiyo ndio paybill number. Ukishaweka hapo paybill number, unaweka bila shaka account number ambayo ni 8023215, right? Account number ni 8023215. Vile vile Sizo amesema iwapo unataka jezi yako moja maridadi, nimeona kuna jezi tatu pale, ya blue, ya yellow, nyingine ni gani ile?
Ya green.
Ya green.
Kuna jezi ya green ambayo lakini hiyo ni training kit ama travel kit.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi kuna jezi ya home and away ambayo ni hiyo yellow na hiyo blue ndio ziko kwa market.
Asante sana. Bila shaka vile vile ashasema iwapo utataka hizo jezi lipa 1000 yako 100, 1500, right? Hata unaweza lipa zaidi ukitaka, hamna wasiwasi, una support club. 1500, right? Kwa watu wazima, watoto 1200. Tumia ile paybill, ukishalipa tuma ule ujumbe ule ambao utakuwa umerudishiwa na either Safaricom ama KCB, utume kwa nambari ya Sizo ambaye ni 0735230032. Nambari ni 0735230032. Bila shaka msikilizaji, natia kikomo, mimi nataka kuondoka manake nilivyosema kesho tukutane Donson Mwanyumba Stadium kule Wundanyi. Itakuwa mapema sana pale. Fanya mahojiano 2-3 kisha nirudi hapa katika kipindi kizima cha Benchi la Spoti. Bila shaka napoondoka, kipindi cha Dorothy kwa lugha ya Kitaita ndio nakuacha nacho, kisha saa 4 juu ya alama taingia hapa Sifa Vipasho, kisha Kamanda Brian Juma ana take over katika kipindi kizima cha Kibwebwe. Imekuwa furaha na fahari yangu msikilizaji kujumuika nawe katika kipindi kizima cha Sifa Asubuhi. Tuonane majaliwa yake Mwenyezi Mungu hapo kesho. Bye bye.